Ndio hii hapa, kwa nini nataka mtoe?
Shindwa.
Hata sisi sahii tumesimama hapa hivi, hatujui sahii tukitoka hapa nani huko mbele tutapatana na nani. Hata sisi hatujui. Unaona, tunakujanga hapa hivi tukiwa tumekuja na uzuri. But mwishowe zenye zinatokea ndio zinatukuta hapa hivi. Kitu ingine wenye wanasema eti I advise brother yangu hapa hivi aache kuoa Ruby, mi nitamwambia akiwa hapa hivi na pia nyinyi mkisikia. Bro, pale hivyo kwa umbea wangu watu wengi wameniambia ni kuadvise waache kuoa Ruby. Unaona? Mi nitakwambia kitu kimoja guys. Saizi hata mimi nikitoka hapa, kumbuka mapenzi ni watu wawili wajinga. Kwa mapenzi, mmoja akiwa mwerevu hakuna siku mapenzi itaendelea.
Mmoja akiwa mwerevu hamna.
Na hakuna siku yenye utatoka hapa mimi ukuje uniambie ni advice mtu kwa mapenzi. Mimi saizi nitoka hapa niambie Levyne eti Trish, achana na Trish hakufai. Nitakuwa nakosea kabla mwenyewe Levyne mwenyewe hajaona ubaya wa Trish, hata nimwambie aje, hata nimpatie evidence inatoshana aje. As long as alimpenda, watazidi kupendana hivyo. So mapenzi ni watu wawili wa tofauti. So mimi naweza tu kuambia aje, kama ulichoose Ruby ndio unataka kuoa bro, eh? Ni choice yako. Unaona? Hata mimi nitachoose wangu na nitamleta wapi? Public. Itakuwa choice yangu
Yako.
Nina maswali ambayo nataka
cause
Unajua alikuwa anasema, alikuwa niulize bro.
nikuulize. Shadi, nikuulize. Hivi kweli umeanza kumpenda Ruby kuanzia lini?
Hiyo swali ni ngumu bro.
Unajua?
Hiyo ni ngumu niachie.
Ndio maana nimekuuliza basi mbele ya kamera ueleze.
Okay. By the way, you're right. Acha nikuulize.
Ingine acha nikwambie, okay, ndaongea kwa kimombo, maana nitakuelewa vizuri sana. Kwambia kitu moja, feelings will never create love. It's love which creates feelings, bro. And without feelings, you cannot run that love. Narudia, feelings will never create love. It's love which creates feelings. And without feelings, you cannot run that love. Basi tafakari, maanake mimi nimekuachia tu.
But kitu kingine pia niulize brother yangu. Unamuoa Ruby kwa kufanya revenge juu Richi alikuwa na Sally ama unamuoa Ruby kutoka ndani ya roho yako?
Swali hilo nimetaka kukuuliza.
Bro, kuna mambo siwezi sema mbele ya kamera. Watu pale wanasema kwa nini uliamua kuoa katika ile familia? Ungetafuta mtu mwingine. Mimi hadi nimepiga picha nikapost huko natafuta mtu, niko kwa soko. Hakuna mtu amenitoa kwa soko. Mlikuwa mnataka nikuengee ama mlikuwa mnataka ni kwa nini?
Kwanza alikuwa anasema uko na mdomo.
Hapana. Wache mdomo niko nayo. Sasa mnataka nikuegei ama mnataka nikuaje? Juu nimepost mara mingi hamkuji kuniongelesha.
Sheria anasema anatafutanga watu hawataki kukuja huko.
Si mkuje mnikatie. Mbona hamtaki kunikatia?
Sasa unajua, okay, wako right bro. Unajua kusema about mapenzi, there's no way unaweza toka hapo ndio advertise tu uko single. Unaona? Unaweza kuwa uko single bro, na hapa hivi maybe uko na crush 30. Si ndio? Huwezi niambia watu wakikuja DM yako utahandle. Because one thing yenye najua na mwanaume.
Hakuna mmoja aliyekuja.
Ngoja, mimi najua na mwanaume Levyne. Labda tu wachache wazuri. Lakini nasema wale mimi nimewahi kuwa kwa hiyo level by then nilikuwa na hizo tamaa. Mwanaume ni nani? Mwanaume ni mtu mwenye saizi utampea. Umwambie bebe ndo nibaie soda. Kaminiskirt kingine kakipita kametight vizuri matako, baada atasimamisha.
In short, acha nikwambie mwanangu.
Mwanaume ni mtu mwenye anatamaningi kuingia mahali penye hajaingia.
In short, hakuna mwanaume mzuri.
Unaona? Levyne mimi nimekaa na Levyne miezi 6.
Hapa mimi mwanaume najua mzuri Levyne ni wanaume tu wawili. Mmoja hajazaliwa na mwingine alikufa. Hao ndo wazuri.
Nasema naongeza kwa yule ambaye amesema, kile ambacho nasema si ati wewe utamuoa.
Hakuna mwanaume mwingine mzuri.
Sisi wote tutaoleka kama tutaoa kirukaruka.
Lakini acha mimi niseme,
Lakini tafakari, usimpate maarufu. Omba tu Mungu basi usimpate wa kwako kwa maarufu.
lakini mimi nawapinga, mimi nawapinga. Na ndio that natetea Levyne aliele anione mzuri, no.
Ndio.
Levyne mimi Levyne ameishi tukikaa naye ananiambia aje, Ramsey bro, tafuta tu dem mmoja usettle na yeye. Angekuwa ni mbaya, angekuwa ananiambia Ramsey, sasa naona uko na macrush wengi. Pita nao.
Pita na wao.
Lakini amekuwa ananiambia aje, Ramsey, tafuta dem mmoja usettle na yeye, mpange hata future yake ya kesho. Hiyo na yeye nasema ukweli.
Lakini kiukweli mimi nitaambia ukweli, mapenzi ya kukrashiana haiendi mahali. Basi ya muda tu. Ndio maana nakwambia basi Shadi, kiukweli ulimpenda. Nilikuuliza swali na nauliza tena. Hivi wewe umempenda Ruby kuanzia lini?
Swali gumu ama rahisi?
We, ni gumu kwangu.
Jibu tunajua.
Sawa.
Ni gumu.
So the thing is itakuwa hapa hivi tuta
Sasa unataka, unajua ananioji, anataka kunioji ifikie mahali
Ona ama siku ya harusi. Ngoja, ama siku ya harusi ndio utasema ukweli.
ama unataka niseme miezi 5 juu ile mimba ikuwe yangu.
Hapana, ngoja. Ama siku ya harusi ndio utasema ukweli.
Nitasema kila kitu pale. Unajua pale itakuwa ni milele milele. Sasa nitasema kila kitu pale.
So wacha niulize, is it according to our expectations ama si according to our expectations? Tujue tu mapema.
Wewe mtakuja kujua.
Tutakuja kujua.
Lakini naona kama
Sasa watu wakujaji vizuri ama watu wakujaji vibaya? Waambie tu.
Maana nimeshakuelewa kitambo.
Ushamuelewa huyu?
Watu wasinijaji vibaya. Tafadhali watu wanielewe.
Sawa, ishi hapo. So guys, stay tuned hadi mwisho.
ama anafanya revenge.
Sasa stay tuned hadi mwisho, sisi tutakuja kujua the reason why Shidi anafanya hiyo. Tutakuja kujua.
Bro, lakini wanasemanga when a deal is too good, you have to think twice.
Sasa Sawa. So Obina, ulisema umekuja na Connie hapa, sio?
Yeah.
Unataka
Niko naye huu hapa.
So unasema unataka umtoe ama unataka ufanye vipi?
Nataka nimtoe. Lakini najua kile ambacho nitafanya bro. Najua kile ambacho nafanya. Yeah.
Unajua chenye unafanya.
Yeah.
Haya basi. Sisi tungoje tuone chenye unafanya.
Wanasema basi ukitaka kumshika kuku, basi karushe punje za mahindi ile zifuate, basi pale ambapo utamshikia rahisi.
Punje.
Jua watu wengi wataelewa. Tafakari hayo basi. Mimi sina maneno mengi.
Na unataka kumshika mwanaume
Ukitaka kumshika mwanaume, nakwambia njia rahisi ya kumshika mwanaume basi kamtumie ule mtu ambaye anampenda sana.
ama mwanamke anavaa mini skirt.
Na sidhani kama kuna mwanaume, sidhani kama kuna mwanaume ambaye atazingua kumpa nafasi mwanamke ambaye anampenda kujieleza kwa kile kitu ambacho na sidhani kama kuna yeye ambaye atakosa kukifuata kile ambacho mwanamke anamwambia. So ni hivyo tu.
Haya basi. It's your time, fanya hivyo.
Ndio huyu hapa. Na ni kwa nini najua watu wengi wamekuwa wanajiuliza basi kwa nini yuko wapi? Basi ndio huyu hapa, kwa nini nataka mtoe?
Shindwa, shindwa.
Obina. Amekumwagia nini hiyo? Eh? Obina. Obina. Amekumwagia nini? Kama pasa unaweza zoom? Nini amekumwagia bro? Eh?
Unaona? Unaona? Anacheka.
Bro, na unacheka? Eh? Unacheka bro? Eh? Unacheka sisi wenyewe tumeshtuka.
Sasa nacheka nini?
Bro, unacheka tumeshtuka sisi.
Sasa pia nyinyi mmeshacheka.
Si ndio sasa nashinda Obina anacheka nini jamani?
Na mimi namuuliza, Obina unaona?
Sio ni sitazami lakini nitakuwa sawa.
Tuko sawa? Kuja na uso. Kuja na uso bro. Obina unacheka.
Jamaa anakuwa crazy.
Guys, mimi nimeshtuka.
Lakini nini inaendelea? Nini inaendelea?
Amekumwagia
Ni ile tu jibu amezoea.
ni jivu. Sasa uko sawa?
Niko sawa mimi nao.
What's happening bro?
Alafu Obina unacheka.
What's happening? Ama ni kitu ulikuwa unakijua bro tu. Eh? Mwachilie ukipenda aende naye. Ama vipi?
Nishasema vipi? Basi mnielewe mwanzoni nisemaje? Kutaka kumshika basi mwanaume ama kuku utafanyaje? Sina maneno mengi basi hapo ni kwenda tu.
Sasa
So
Sasa acha muende naye, maana mimi najua kile ambacho nafanya.
umekubali aende na hivyo. Alafu sasa venye ameenda na hivyo ako anaweza mtoa hapo ndani.
Swali balaa hilo bro. Siwezi lijibu mbele ya kamera.
guys, me I'm shocked. Obina naona yake akicheka, mimi nimeshtuka.
Na pia mimi kuna kitu sielewi.
Juu mtu anakuja aje hapa na kurusha jivu alafu anaenda. Obina yeye amesimama tu hapo hashtuki.
Mimi nimekimbia nimeenda hivi.
Acha nimalizie ni hapa. So guys,